Habari.
Nzuri, ni aje?
Kabisa.
Sasa. Ah, acha nikalete. Oh, Jesus. Nasikia nimechoka afu nina furaha leo kabisa.
Mm. Na furaha, furaha ya nini tena?
Yaani nakwambia mission imeenda vizuri sana. Mambo yanaendaje hapa?
Oh. Salama kabisa. Kwa hiyo umefanikisha mission.
Of course, hapo ilikuwa rahisi. Lakini jitahidi nikajipiga piga huko tu. Ikawezekana.
Okay, nionyeshe vitu ambavyo umeleta. Au ndio hivyo tena.
Yeah, najua utaifurahia tu ndugu yangu.
Mhm.
Wewe ni bei. Ya ndio hivyo, najua utaifurahia ndugu yangu, utatamani humu. Angalia kwa mbali kwanza.
Wow.
Ah, we have it. Yeah. Nikuoneshe. Ona ile dude ile hapa. Sijui kama nalifikiriaje hili. Angalia hapa. Hivi dude vinauza bei hivi, sijui kama bilioni ngapi hapa. Hapa kuna kitu cha dhahabu hapa. Mimi sijaamini kama nimepataje hivi.
Sutu.
Yeah.
Yaani mwenzangu, umefanikiwa kweli.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay, poa.
Nakuaminia sana, so acha nifunge.
Okay, mimi niko sawa tuna hivyo.
Okay, nakuaminia sana ndugu yangu.
Wala usiwe hofu.
Wala sina shaka yoyote kwa sababu yako. Okay, mzigo ndio hapa, nakuaminia sana. Mimi naondoka kwa sababu na haraka zangu, okay? Baadaye. Tunaona baadaye. Okay? Kwa hiyo ndugu yangu.
Nianze. Ha?
Mm.
Aya, officer. Ya ule mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye biashara. Naona kabisa yani kwenye anapoelekea aelekee pazuri kabisa. Ya, so mimi nilikuwa nataka kufanya hivi kwamba mumshike. Nasikia? Ili tena asikuje tena kufanya vitu ambavyo anafanya. Mumshike kabisa. Mhm. Ya, so unajua tena ile deal tena. Ya, mkishafanikisha mimi nitawafanyia tu vitu vizuri. Ya, msiwe na hofu. Okay. Asante. Oh, karibu.
Ah, vipi?
Salama kabisa. Vipi huko?
Ah, kazi tu unajua. Inachosha chosha. Ah, tuko poa tu.
Sia, karibu sana.
Okay, asante sana.
Yeah, kama nilivyokuita hapa ni kwamba yule mtu ako yani kama ninavyoona mimi yani kwenye anapoelekea aelekee pale pazuri. Na ndio maana nimekuita hapa ili upate kumkamata.
Okay, ninashukuru sana. Hizo ni kazi zetu sisi kufanya, kuwasaidia watu kama nyie na kuwalinda, na hatutaki uhalifu katika taifa letu.
Yeah.
Unajua matajiri kama nyie sometimes mnakuwa mnasumbua sana. Mnasumbua wanyonge mara nini na hata mnasumbuana nyie kwa nyie. Nitafanya hiyo kazi na nitahakikisha nitampata, na nikimpata nitahakikisha na wewe pale, kwa sababu unajua itafika kote, kwa sababu hii ni kesi kubwa sana. Itapita kote kwa sababu tujue kweli amepatikana na hatia. Nitafanya hiyo kazi, usijali mkubwa.
Mimi nakuamini tu wewe. Nasikia? Yeah, kwa sababu mimi sina shida mimi. Nilikuwa nataka kuamua kama kukupatia kitu kidogo. Lakini mimi nakuamini kabisa utaenda kuikamilisha hiyo kitu.
Okay, unajua mimi naipenda kazi yangu, naipenda sana kazi yangu na nahakikisha nitaifanya.
Yeah. Kazi njema.
Okay, asante bro.
Aya ya. Ah.
Nje kwa kina bwana Boss Morris.
Ndio.
Kwa jina gani anaitwa Gravis? Wewe ni nani yake?
Dada yake.
Oh, sister yake. Okay, mimi ni police officer. Ninamtaka sijui iko ndani.
Ametoka kidogo.
Umeelekea wapi?
Sijui.
Okay. Basi ningetaka nini kwanza na wewe kwa sababu ya maelezo tu mafupi tu, tusiongelee hapa ni kwenye ofisi yetu.
Kwani namhitaji yeye aiza mimi.
Hata kama namhitaji yeye, lakini ningetaka hata wewe pia uende kwa sababu kwa kufupisha tusirefushe sana tu.
Yeah,
Vipi? Safi, kwani vipi?
Huyu mtoto unampeleka wapi?
Mimi ni police officer, ninamchukua kwa niaba ya kakake.
Kake tuende.
Nafikiri hii sio business yako, ingawa tu mimi nimpeleke.
Usijue kimchanja.
Neno kwa lipi?
Usijue kimchanja.
Janja?
Mchanja.
Mbona sijakuelewa?
Ya. Nakwambia usijue kimchanja wewe. Come on nigga. Ah, subiri. Kaa pembeni.
Unataka kufanya nini?
Unajua.
Okay, hey, njoo twende.
Wewe, hey!
Oh, vipi dogo?
Safi.
Uko umeelekea wapi?
Ya, natoka huko bro.
Afu unatembea hata bila kuaga kaka. Kwa vipi?
Nachoka sana. Wamechukua dada. Dada amechukuliwa na ule jamaa amekugeuka.
Nani?
Na polisi nakutafuta sasa hivi. Sasa hivi polisi itakushika.
Wameelekea wapi?
Amechukuliwa siku moja ameenda.
Niambie kwa ndugu yangu.
Ndio hivyo amechukuliwa. Na hivi unatafutwa kabisa.
Ha?
Ndio kweli.
Nimefanyaje? Nifanya nini?
No, vile biashara vimefeli vilikuwa tumika.
What? Sasa ilikuwaje hadi wamshike dada?
Ah, ameenda pali yako.
Kwa nini? Nimefanyaje?
Ya, amekugeuka ule jamaa tu. Sijui na polisi inakutafuta kabisa.
Ha?
Ya, unapaswa ujitahidi.
Yule jamaa ambaye nimemwamini kila, yaani nimemwamini ya kila kitu zaidi ya sijui kama nitasemaje.
Ndio tatizo hiyo. Ah, sasa unajiweka mjanja kabisa kumbe pumbavu kabisa.
Sasa unanicheka tena?
Na kucheka biashara.
Unajua kama tatizo yangu ni ya kwako.
Hapana.
Mtoto mjinga kabisa, kila siku namlisha tu anafurahi tu.
Hapana, usijali sana brother.
Ah.
Ah.
Shit. Akili imeniishia. Oh dada, karibu karibu, ulikuwa umeenda wapi? Wangu imetulia. Walikupeleka wapi?
Alikuwa anipeleka pasi kwenye sijui.
Kwani ni nani?
Sinji.
Samahani, mimi ni police officer na mimi ni mfanyakazi wa polisi.
Karibu karibu.
Na wewe ni bwana Gravis?
Ya mimi bwana Grace, mimi nijuaje?
Nimepewa kazi ya kukutafuta kwamba wewe ni mhalifu na unafanya biashara ya kiuhalifu. Nimemchukua dada yako kwa sababu yako Ili ukipata muda wa kumtafuta dada yako, uje kunitafuta mimi na unipigie simu tuongee zaidi kuhusu dada yako na nikupate kiurahisi.
What?
Lakini jamaa hapa amenizuia njiani na nimeshindwa kuelewa ni nani, lakini niliulizia kwa huyu hapa akasema anamfahamu na akasema atanipatia maelezo yote, afu nitakuja kurudisha hapa nyumbani. Alinielezea kila kitu. Sasa kipi kilichosukuma mpaka mwenzako akustaki kwenye vyombo vya usalama?
Okay, subiri kwanza nikuulize maswali. Huyu jamaa anaitwaje? Nani kanistaki kwenye polisi?
Ni boss fulani hivi anaitwa Alenga.
Oh, Alenga, huyu rafiki yangu sana. Sasa imekuwaje? Hebu nielezee vizuri.
Amenipigia simu ilikuwa wiki iliyopita. Eti wewe ni mhalifu, unafanya biashara ya kuiba mali za zamani, mali za mababu. Sasa sijui kwa nini unafanya hivyo, kama ni kweli, kwa sababu ameniambia kama wewe ni mfanyabiashara unafanya kazi za uhalifu.
Haiwezekani. Mimi nafanya kazi, wanakwambia mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, na mimi nilifanya nguvu zangu mwenyewe nikapata mtaji wangu, nafanya biashara maalum ya kuuza bidhaa kama mfano madhahabu, masilver, magold. Hiyo ni biashara yangu, sio biashara haramu ndugu yangu. Jamaa kudanganya huyu.
Okay, na nimechunguza sana.
Na siamini kama ni kweli.
Nimechunguza sana kila kitu, inawezekana yeye ndio katika hatia. Hata nimeangalia katika information zake zote za kufanya biashara, yuko katika makosa. Mimi nimempata. Sasa nimeshukuru sana mimi kukutana na wewe, aona kwenye kosa. Sasa hivi yeye atakuwa chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi.
Oh, asante sana.
Nitamtafuta. Asante sana.
Nashukuru sana ndugu.
Nitaifanyia kazi.
Okay.
Mkubwa.
Nashukuru sana.
Nakukubali bwana. Wewe nitamchukua kuja kufanya kazi na mimi bwana.
Usijali. Oh, unamfahamu?
Ah, thank you. Okay, cool.
Yeah. Unamfahamu?
Namfahamu huyu amenipiga huyu.
Kweli? Nashukuru sana ndugu yangu.
Yeah.
Baadaye.
Asante sana. Dada.
Asante sana.
Pole.
Thank you.
Mheshimiwa, umesadikika wewe mwenye hatia. Mtu ambaye kama amefanya biashara mbovu, wewe ndio ulifanya ile biashara mbovu na inatakiwa uko chini ya ulinzi leo hivi, inabidi uende kujibu mashtaka. Sasa unajua ni mheshimiwa, hana haja ya kutumia nanili. Kwa heshima zako ningetaka uende mahakamani kwa kujibu kesi yako. Asante sana.
Nakwatele chane.
Vipi? Safi tu. Unaenda wapi na huyu mtoto? Vipi?
Haya ndo mambo ya action.
Ah! Unanipiga kofi makofi. Mpaka inauma.
Samu unapiga kikubwa wewe.
Nasubiri action ya Maurice au mbaya.
Behind the scene.
Twende.
Ndio kama piga tena. Ndio kama piga tena.
Faster faster sasa.
Okay.
How do you feel?
I think it's very nice.
Too much.
Okay, tulishafanya ile ya kwanza.
Nako.
Sasa uko nikimbiza, uko nipiga nafasi mpaka unanikimbiza.
Mimi niko tangu siku nakaa ukaa pale pale mimi napiga unakaa.
Sasa uko nakuja na nguvu, mimi niko nakimbia.